Anatosha, hatoshi? Sasa wacha nione mkono kwa hewa tukimkaribisha Mheshimiwa Junet Mohamed.
Haya, Mtwapa oye! Kilifi South oye! Sasa tusalimiane kwa mkono, naona mnafurahi sana. Nikisema ODM mnasema tuko tayari. ODM! ODM! Mko tayari? Nikisema mko tayari unasema Linda ground. Mko tayari? Mko tayari? Sasa jambo la kwanza, kwa muda ni fupi. Jambo la kwanza, tumekuja hapa kama watu wa chama cha OD, na chama ya ODM ni chama ya kitaifa. Ni chama ya kitaifa, sio hizi vyama ndogo ndogo ambazo zimetengenezwa za kabila. Sijui DCP, sijui wa Munyoro, sijui wa Matangi, sijui wa maji, sijui wa barabara. ODM sio ya Wajunet, ODM ni OD. Kilifi ni ODM, Mombasa governor ni ODM, Tana River ni ODM, Migori ni ODM, Kakamega ni ODM, Kisumu ni ODM, Busia, kila pahali. Hiyo ni chama ya kitaifa. Sasa sisi tumesema ya kwamba, unajua kuna wengine hapa Kenya wanakasumba ya kwamba chama ya ODM imetengenezwa na baba Raila Amolo Odinga ili ifanye kazi ya upinzani peke yake. Hiyo ni kazi ama ni kazi bure hiyo? Chama inatengenezwa ili iunde serikali, si namna hiyo? Sasa mwaka 2027 tunataka tutengeneze serikali ya Kenya. Tunaweza tengeneza kama sisi ODM ama tuungane na vyama vingine ili tutengeneze serikali ya Kenya uchaguzi ya 2027. Wengine wangapi wanaunga mimi mkono? Nione kwa mkono. Sasa ndio chama imekaa na ikasema ya kwamba tuanze mazungumzo kwa sababu uchaguzi sasa ni mwaka ujao, sio mbali. Zamani tulikuwa tunasema 2027, sasa ni mwaka ujao. Sasa tunataka kwanza tuzungumze na chama ya UDA. Chama gani? Tunataka kukaa na hawa chini, tuambie hawa sisi kama ODM tunataka kuzungumza juu ya sera kwanza. Tunataka tuboreshe maisha ya watu wetu wa ODM. Tunataka kuuliza UDA, mnasemaje kuhusu mambo ya uchumi? Kwa sababu tunataka pesa ikuje mfukoni ya watu wetu wa ODM. Tunataka kuzungumza na UDA kwanza mambo ya uchumi. Tunataka kuongea na hawa juu ya mambo ya devolution, pesa kutoka juu kuja mashinani. Waongeze pesa kutoka Nairobi irudi hapa Kilifi. Tunataka kuongea na hawa juu ya sera ya elimu. Hii mambo ya CBC ambayo imeletwa na Uhuru Kenyatta ambayo ina nyamba nyamba hapa kwa nchi. Mnataka tufanye namna gani? Tuirekebishe namna gani ili CBC ifanye kazi? Tunataka kuongea na UDA kuhusu mambo ya afya. Hii SHA ambayo mumelete, mnataka tuifanye namna gani? Tuirekebishe namna gani ili isaidie wananchi wetu, hasa wafuasi wetu wa ODM. Tukizungumza na UDA kuhusu hiyo mambo, ni mbaya ama ni nzuri? Hiyo ni mbaya ama ni nzuri? Baada ya kuzungumza juu ya hizo sera, ndio tunauliza hawa, mnagawa serikali namna gani? Kwa sababu tunataka watu ya Kilifi wakuwe kwa serikali, watu ya Mombasa wakuwe kwa serikali, watu ya Pwani ujumla wakuwe kwa serikali. Ndio hiyo ni ajenda ya pili. Ajenda ya kwanza itakuwa mambo ya sera. Sera ya ODM ni hii, sera ya UDA ni hii, gani tunaweza rekebisha na gani tunaweza fanya pamoja. Tukielewana juu ya hizo, ndio sasa tutaenda swala la pili ya kutengeneza serikali. Na tusipoelewana na hawa, tutatafuta pia chama nyingine. Vyama ni vingi hapa Kenya, sio UDA peke yake. Tumeelewana hiyo? Lakini tukielewana tutaendelea mbele. Wangapi wanaunga hiyo mkono? Nione kwa mkono. Jambo la mwisho, mumeona chama iko na masukosuko kidogo hapo na pale. Hiyo msiwe na wasiwasi. Hiyo siwasumbue. Hiyo tutaiweza na tutairekebisha na chama itakaa imara, na hii ndio chama kubwa hapa Kenya na Afrika kwa ujumla. Hakuna chama kubwa kuliko ODM. Tutairekebisha Na tuko na mpango kabambe ya kuhakikisha ya kwamba chama chetu itabaki imara na chama chetu ndio itakuwa chama tawala. Chama ya ODM haitakuwa chama ya upinzani hapa duniani tena, itakuwa chama tawala katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo machache na mengi, nataka kualika Deputy Party Leader wa ODM kutoka hapa Pwani aje wazungumzie kidogo, aseme machache na afunge mkutano kirasmi. Anaitwa Abdul.